Wakenya wamezidi kughadhabishwa, Wakenya wamezidi kukasirika na shirika la fedha duniani IMF. Jana bado kwenye mtandao IMF. Wakenya wamejitokeza, wamepasha IMF, wakapasha IMF. Lakini ukweli tu ni makosa rais kuruhusu mikopo ichukuliwe. Kuna wale wanasema tusipochukua bado tu tutakuwa kwenye matatizo, ati heri tuchukue na tuitumie vizuri. Lakini Wakenya wameleta shida, wameletea IMF shida, japo tayari kuna pesa IMF imesha approve ikasema ndiyo, tumesikia kilio cha Wakenya, tumesikia mambo ya ufisadi, lakini hii tulikuwa tushatoa, wacheni tuwapatie kwanza hii, tutamulika vile itatumika kabla tupeane hii balance. But Wakenya ni nani? Hakuna mtu anataka kusikia. Hii sio kujichomea Wakenya. Unajua kuna siku tutakuwa na shida tunyimwe hii pesa. Yaani Wakenya wameleta, yani kila mtu kienda no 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 no. Lakini nafikiria ikiwezekana Waziri Ukur Yatani unafaa ujitokeze, hata kama sio JamboKenya, ama utuite stesheni kama tatu nne, ama hata kama utakuja Citizen TV, manake inatazamwa na kila, ueleze Wakenya, manake mikopo tumechukua sana wakati wa COVID-19, na Wakenya si kwamba hawataki tupate mikopo. Wakenya wanalalama tu, wanasema hizi pesa hutumika vipi? Manake wakati wa COVID, the whole of last time tulichukua mikopo. Hospitali no oxygen, hospitali hakuna vitanda za ICU. Wakenya wachache sana walipewa masks. Wanafunzi tuliambiwa wakienda shuleni watapewa masks, wachache walipewa masks. Yaani karibu kila kitu ambayo tuliambiwa inaweza fanyika kutokana na ile misaada ya COVID haikufanyika. Itakuwa ni vyema tu hata sasa si Rais Uhuru Kenyatta, waziri wa fedha abebe msalaba, aje na statement vile bank hutoa statement kusema tulipokea hii pesa, tulitumia hivi, tulinunua hiki, tulipatia kaunti yako hiki, tulibaki na zero. Kwa hivyo tunahitaji zaidi. Na hizi zikikuja, kati ya hizi tumepokea 1 billion itaenda kwa ICU, 1 billion itaenda kwa gas, oxygen, 1 billion itaenda kwa ambulance, ingine itaenda kwa chai, ingine itaenda kwa gloves. That way, that is what Kenyans want. I don't think Wakenya wanapinga tupewe msaada, but Wakenya wanataka wajibikaji. I hope a government official anaweza kuja na statement kama hiyo.